Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254 ya nchini Kenya bwana.
Nchini Kenya.
Kwanza tunaomba radhi leo kwa kuanza kuwaletea stori, muda umeenda bwana.
Ya kabisa.
Kutokana tuna majukumu ya hapa na pale. Kwa sababu bwana kuna majukumu mengine lazima yafanyike kidogo chap chap, alafu tunakuja kupiga stori mbili tatu kuhusiana na kitu ambacho kinakuwa kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. So tuko na Tanasha pamoja na NJ Nasibu Junior bwana.
Tanasha Donna Oketch
Wanasema watu ambao wamezaliwa na aidha baba moja au mama moja, lazima kunakuwa na vitu ambavyo huenda vikaja vikafanana Kwao ukorofi ambao NJ ikaanza kuonesha bwana, watu wengi wanaufananisha na ukorofi ambao anao mtoto wa ZARI the Boss Lady ambaye ni NILLANI.
Mama moja vikafanana kabisa. Yep. NILLANI.
Eh?
Yeah,
Tunamwonaga kila siku NILLANI bwana, yeye kazi yake ni kuchana masofa,
ya alikuwa kipindi cha nyuma kile alikuwa mamake na mpaka analalamika. Alichana masofa tena baadaye akaja akachana ilikuwa na box ya nini yale sio kwa meta zawadi zile.
sijui zawadi.
Yeye ndo akawa wa kwanza kuyachana chana kabla hata ya wahusika hawajafika, akawa ameachana.
Hadi ZARI anasema kwamba jamani, hebu mama Dangote njoo mchukue mtoto wa mjukuu wako bwana.
Mwiji anataka kunishinda.
Anataka kunishinda. Mtu gani huyu anachana chana kila kitu?
Lakini watu wakaanza kusema kwa hiyo kitu kidogo tu mtoto mpaka anaanza kuposti mtandaoni. Yaani si nini nini.
Yaani
Yaani issue ya mtoto kuchana sofa, si kuchana maboksi, mpaka wanatupostia mtandaoni hii iweje? Yaani alikuwa yeye lengo lake ni kuwapa taarifa kwamba wenyewe
Hata Tanasha ndo aliyemkuta hayo.
Tanasha pia si ndio mkuta kwa mtoto wake. Kwa yaani anatoa taarifa kwamba si mtoto wenu asibu ni mkorofi kama vipi mje mmchukue, maana sio ukorofi huu umezidi.
Kwa watu yani mtu yani kilikuwa ni kitu kidogo tu.
Yeah.
Mtu anakitafasiri vingine.
Anakichukulia kitofauti kabisa, yani inakuwa unajionyesha tu, unatuonyeshea.
Kitu kidogo tu umeanza kuonesha, unatuonesha ili iweje?
Kuna wengine niona walisema kwamba ZARI the Boss Lady anafanya hivyo ili Diamond aweze kutuma pesa, kwamba kachana masofa, unaona mtoto wako kachana masofa, nataka utume pesa. Watu unajua kila mtu alikuwa anaongea kwake. Kwa hiyo bwana NJ na yeye inaonekana tabia za
NJ naye bwana ukorofi kumbe anao.
kama kakake.
Huyo mtoto alionekana ni mkorofi kuanzia kipindi kile bado kaka kadogo. Maana kalikuwa kanaamka hata saa 8 kanaanza kucheza akalali.
Kanaangalia angalia nini, mara halali usiku, mamake anakuambia ana usingizi, lakini yeye bado yuko macho, anaangalia angalia si nini, machezea PC.
Dogo yuko macho Waswahili wanasema anagaragara.
Yupo yani
Anagaragara kitandani.
sinatokea changamoto, ndo maana mzazi bana acha wasemaga nani kama mama. Ni kwa sababu mzazi unajikuta mtoto kalala sana mchana, afu usiku kanakosa usingizi.
Kweli.
Wewe una mtoto unakuwa, mama unakuwa na usingizi, lakini yeye yuko anataka kuendelea kukaa kwanza macho.
Kanaanza ukorofi tu.
Sasa na utabidi ukae hivyo hivyo.
Bwana, hebu tuangalie hapo video hii ambayo Tanasha akaweza kuiposti.
Destroyer. Hmm? Why? Why would you do that? Hmm? There's nothing like yeah. Look at what you did. Huh?
So kama ambavyo umetoka kuitazama, mtoto bwana anaonekana amevunja kadi ya benki bwana ya Jocelyn, eh?
Amevunja kadi. Jocelina.
Yule tunaye ni rafiki yake Tanasha, sijui ndugu yake huyu, sijui nani yake, lakini yake ni mtu wa karibu, mtu wa karibu sana na Tanasha.
Okay, si ndugu yake, si nani, yule wanaishi naye. Yeah.
So naona alikuwa anamuuliza bwana kwamba kwa nini unafanya hili, lakini sasa akaongei kale. Kile kanachojua ni kuharibu.
Bado hajaongea. Sasa unajua ile kadi ile si huwa ni ngumu kabisa. Mtoto ana nguvu mpaka kuivunja.
Yeah.
Basi mtoto basi tumeshajua kazi yake itakuwa ni mpigana mieleka yule.
Ukorofi.
Yule dogo kipaji chake ni mpigana mieleka. Kwa sababu ile kadi ile ni kama vile plastiki hivi, kuishika kuikunja pale ikavunjika. Basi mtoto ni hatari, ana nguvu za hatari. Yaani babake asije akaangaa akamshia mabanzi.
Tete piga mieleka wewe.
Maana mtoto ana nguvu, yani bado mdogo hivi ana nguvu.
Ya kuvunja kadi.
Ogopa sana, ogopa sana. Kwa hiyo mtoto yule mpiga na mieleka au mruka sarakasi, mpiga mashow ya hatari. Acha tumuone. Au kuna wale watu ambao wanaonyeshaga wanabeba vyuma vizito sana. Anaweza kawa ni NJ.
Tanasha na lengo la kuposti hii kuonesha mtoto wake ashakuwa bwana.
Kama si kakua.
Kaanza kuharibifu na nini?
Mpaka wewe sasa unamwekea vitu kama hiyo kadi manake ili iweje?
Asikuchana nani?
Unamsogezea karibu mtoto kama yule, eh? Kwa nini usiweke au na nyewe tuwavae kama ZARI ilivyokuwa anamvaa kwamba Mnafanya hivyo ili iweje?
Eti kwa wewe eneo unataka kusemaje labda?
Ili mseme hela zake zimepotelea mle, nimeenda kurenew kadi, wamekataa, wamesema kwamba inabidi hizo hela zipotelee mle mle ili iweje? Mondi ahusike.
Kwamba ameenda kurenew kadi akaambiwa
Akaambiwa kwamba haiwezekani sasa hivi kadi, kupata kadi mpya kwenye awamu ya 2021 ni vigumu sana.
Angalia na awamu, angalia nyakati.
Angalia na wakati. Sasa hivi ni mwezi wa kwanza, leo ndo tarehe 5, alafu unatuletea mambo ya kadi yako imefanyeje? Kama kadi ingemezwa tungekusaidia, lakini kuvunjwa ni uzembe wako, ondoka mama. Ondoka kabisa.
Lakini yote na yote ni kuonesha tu kwamba mtoto bwana ameshakuwa. Alafu sasa hivi amekuwa bwana.
Yeah, of course, Amekuwa sasa hivi kabisa.
Huyu mtoto huyu anaonekana ukuaji wake ni kama NILLANI.
Yaani kama unaenda kwa speed. Naye anakuwa kwa kasi. Of course.
Mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja sasa hivi, lakini ukimwona mtoto anazidi Miezi mitatu sasa hivi anafikisha.
Ndio kwanza miezi huwa tatu.
Miezi mitatu hivi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo mwaka mmoja, kwa hiyo miaka miwili mitatu.
Watoto wa mastaa bwana wanakuwa Kwa wanakuwa tunawaelewa kabisa umri zao.
Kwamba yani kila kitu tunakuwa tunajua kwamba sasa hivi mtoto wa kwanza Diamond ana miaka 5, wa pili ana miaka 4.
Kwa Diamond anaweza hata kasahau tarehe, lakini waungwana
tupo. Au usiwaze brother, unasumbuka nini? Siku ya kuzaliwa ya nani? Ya Tiffah ambayo tunajua inajulikana bana, si mwezi wa 8, eh? Sisi kwa hiyo tunajua sisi wa mitandaoni.
Washakunaku.
Sio washakunaku ndugu yangu. Mshakunaku ni zaidi ya mbea. Yaani bora wewe mbea kuliko mshakunaku. Yaani mshakunaku akagi na neno yani. Yaani yeye sawa ni hatari sana.
Mshakunaku.
Yaani ni zaidi ya mbea. Bora tu mbea kuliko mshakunaku. Hebu mkaka mshakunaku huyu, yani unachungulia watu wanaoga bafuni, unaenda yani kila kitu yeye upo. Wewe ndo mshakunaku. Ni hatari sana. Sisi Zaidi ya yani hiyo ni hatari sana.
Yaani kwa ni zaidi ya spy.
Akiona mtu amekuja mgeni ndani, huyu nani? Anaanza kuchungulia, sikiza maongezi ya watu wanaongea nini. We, ya kumbe hamna, nimegundua kumbe wewe sio hata mamake, ni shoga yake tu. Yeye hivyo ndo ashakunaku kazi yao.
Kwa hiyo Tanasha alisema kwamba Diamond endapo sasa kisha sema labda naye nataka mtoto Tanzania, anasema yeye hawezi kuja, labda atatuma mtu, maana atamtuma Josephine.
Anaweza akamtuma huyo au mtoto akatumwa.
Sasa nashangaa aliyetumwa naye anaenda kule anarudi na mimba.
Anasema mimi Au anakwambia mimi kwanza hiyo bahati nilikuwa naililia sana ya kwenda kwa Diamond, kwenda kukaa kule kumsalimia, kumpeleka mtoto.
Anaweza kukwambia wewe,
Yani anakaa kimya moyoni mwake, huenda huwa anaombea aonane hata na Simba, afu nafika anakuja kule anakupigia simu, mimi bana nimeamua tu kukaa huku kujumla na mtoto nitamlea mimi huku, Diamond ameniambia Tuanzishe maisha.
Ananiweka ndani.
Unaweza ukalia ukatamani, ndo akaanza kuposti na jumbe tofauti tofauti za kuumizwa.
Binadamu
Binadamu wabaya sana. Yaani mtu unayemwamini, unayemzania kumbe sie. Ona hicho nikuta. Lakini hizi ni story, tunanogesha tu story. Ni ngumu sana, ni kitu ambacho Kinawezekana pia.
Kinawezekana.
Kinawezekana, lakini inategemeana na uzito wa Joseline na Tanasha wapoje.
Usiseme nini ndugu
Hatujajua kama ni si nani yake.
Kuna wengine kama ni shemeji umpate kabisa eti.
Changamoto hapo wezi. Kwa hiyo hapo inategemeana na Tanasha.
Yaani mtu anajua, wewe ulikuwa unamchukua dadangu. Hii yani mimi hamna.
Mimi siwezi. Kuna watu ambao wanajiheshimu yani, mimi siwezi.
Ila kuna wale
Kuna watu wengine ambao
ndio hao tunaoita mashakunako.
Yani hao vibasa. Kuna mtu, kuna sehemu moja nilikuwa nimepanga pale, alikuwepo mdada mmoja hivi jirani, yani alikuwa kuna mdogo wake ametoka likizo, amekuja kwa dada yake kumsalimia. Yule bana, yule mdada alikuwa anachukuliwa na shemeji yake. Ikafika hatua dada mtu ameenda asubuhi, alikuwa anaamka anaenda kibandani. Hiyo siku si kama nini, kama Mungu tukamuita, hebu karudi nyumbani kwanza. Hiyo asubuhi tu saa mbili, saa mbili anarudi hivi, akamkuta mume wake yuko kwenye chumba cha mdogo wake ambaye ndo kakabidhiwa, afu wanavunja amri ya 4, amri ya 7. Wanavunja amri ya 7 mle, akafika kashangaa. Alafu mwanaume cha ajabu alimwamshia mabanzi mwanamke na akasema kwamba kama vipi pepea. Yaani yule Yani wewe yeyote atakayejisikia kama utabaki wewe unaamua kubaki baki, kama wewe unataka kuondoka ondokeni wote.
Mimi nataka nibaki na mdogo wangu.
Akasema mwanaume basi ni hatari. Ni tabia ya baadhi ya wasichana nini, unakuwa mheshimu ndugu yako nini, vitu kama vile.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.